Watumishi wa ardhi toka kanda ya Mtwara na Morogoro wameshambuliwa na wananchi wakati wakiendelea na upimaji katika shamba la aliyekuwa gavana wa Benki Kuu marehemu Daudi Balali katika wilaya ya Kilombero, halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro. Wananchi hao ambao wamejimilikisha na kuendeleza shughuli zao za kilimo na ufugaji katika shamba hilo waliwavamia watumishi hao toka Wizara ya Ardhi na kuchoma moto vifaa vya upimaji ardhi, gari walilotumia kufika eneo la shamba, baiskeli, kompyuta zote walizokuja nazo, pikipiki pamoja na kumjeruhi dereva wa gari hilo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Bwana Fortunatus Muslim alielezea kiurefu kuhusu sakata hilo.
Kama nilivyoelieleza hili tukio kwamba lilitokea tarehe 6 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 7:40 mchana katika kitongoji cha Msondo, kijiji cha Merera, kata ya Chita, tarafa ya Mngeta, wilaya ya Kilombero katika mkoa wa Morogoro, ambapo maafisa wa ardhi wa halmashauri ya Mlimba walikwenda katika eneo la Merera kwa ajili ya kuhakiki shamba ambalo lina ukubwa karibia ekari 2000 ambalo ilikuwa linamilikiwa na mwekezaji anaitwa Daudi Balali ambaye ni marehemu, na alipewa hilo shamba mwaka 2001 na wanakijiji wa eneo hilo kwa makubaliano kwamba awajengee wanakijiji hao zahanati, shule, atengeneze barabara na vile vile awapelekee huduma ya maji. Kwa kipindi chote hicho mpaka sasa hivi ambacho ni takriban zaidi ya miaka 20, hakuna chochote ambacho kilikuwa kimefanyika, kwa maana kwamba ahadi aliyoweka ilikuwa haijatekelezwa. Wananchi wakataka sasa eneo hilo lirudishwe kwao, kwa maana kwamba walitumie kwa shughuli zao za kiuchumi. Ndipo sasa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2021 au maafisa wa ardhi wa halmashauri ya Mlimba kwa kutekeleza maelekezo waliokuwa wamepewa na kamishna msaidizi wa ardhi kanda ya Morogoro walikwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kulipima au kwa ajili ya kulihakiki, na wakiwa katika zoezi hilo la kuhakiki, kilitokea kikundi cha watu wapatao 15 mpaka 20 ambao walikwenda na kufanya kitendo cha kihalifu, kwa maana walichoma gari la mali ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba aina ya Toyota Land Cruiser DFP, lakini vile vile walichoma laptop tatu aina ya HP ambazo zilikuwa na thamani ya milioni 7,200,000 ambazo zilikuwa ndani ya hilo gari, lakini vile vile na mashine ya kuhakiki mipaka ya shamba na mali mbalimbali zilizokuwa ndani ya gari na katika pikipiki hizo. Sasa hilo zoezi la kuchoma hizo mali za serikali, walimshambulia dereva wa gari ambaye anaitwa Damas Sanga, huyu ana umri wa miaka 51, ambaye alikuwa amebaki katika hilo gari, lakini vile vile kulikuwa na mgambo mmoja pia alikuwa amebaki hapo kwa ajili ya ulinzi wa hivyo vifaa, lakini mgambo yule alifanikiwa kukimbia na huyu dereva ndiye alijeruhiwa sehemu za mikononi, miguuni na kichwani na kupelekwa katika zahanati ya Chita.
Ili kumaliza huu mgogoro, mmeamua kufanya maamuzi yapi?
Katika kumaliza huu mgogoro, wakati tumekwenda kwenye eneo la tukio, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Martin Shigela, baada ya kukagua eneo la tukio alikwenda kufanya kikao na wananchi wa Merera, akiwepo mheshimiwa diwani, mwenyeviti, viongozi mbalimbali na wataalamu, akiwepo mwakilishi wa mmiliki wa hilo shamba alikuwepo na viongozi mbalimbali wa kanda katika masuala hayo ya ardhi walikuwepo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na wananchi alitoa maagizo. Agizo la kwanza alilolitoa, alilaani kitendo kilichofanywa na hawa watu kwa ajili ya kuharibu hizo mali za serikali na hizo mali za kupimia hiyo ardhi.
Na akawataka wananchi watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba wote waliohusika kufanya vitendo hivyo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile alisitisha shughuli zote za upimaji wa eneo hilo kwa maana za uhakiki zilizokuwa zinafanywa na maofisa hao wa ardhi, na amesitisha pia shughuli zozote ambazo zingeweza kufanywa na mwekezaji katika eneo hilo mpaka suluhu itakapokuwa imepatikana, kwa maana kwamba mwafaka utakapokuwa umepatikana.
Coleta Raymond, Furaha TV.